Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa ala man nafa'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain amin. Wa an Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala, idha na'asa ahadukum fi salati falyarqud hatta yadhhaba anhu an-nawm, fa inna ahadakum idha salla wa huwa na'isun la'allahu yadhhabu yastaghfiru fayasubba nafsahu, muttafaqun alayh. Wa an Aisha radhiyallahu anha, hadithi kutokana na Aisha Mwenyezi Mungu amwie radhi, anna nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam qala, amesema, idha na'asa ahadukum, pindi atakaposinzia mmoja wenu, fi salati, ndani ya sala, falyarqud, bas na alale, hata yadhhaba anhu an-nawm, mpaka umuondokee usingizi. Fa inna ahadakum, hakika mmoja wenu, idha salla, atakaposali, wa huwa na'isun, na fil hali yeye mwenye kusinzia, la'allahu, huenda yeye, yadhhabu yastaghfiru fayasubba nafsahu, huenda akawa yeye ana tastighfari katika fahamu zake, anaona tastighfari, kumbe akawa anaitukana nafsi yake. Muttafaqun alayh, hadithi ipo kwa Bukhari na Muslim. Usingizi huo ya ana tastighfari na anaona analeta istighfari, kumbe anaitukana nafsi yake, anaiapiza mwenyewe. Hadithi kutokana na Mwana Aisha, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anasema kwamba hakika Mtume Mwenyezi Mungu sallam qala, amesema, idha na'asa ahadukum, atakaposinzia mmoja wenu. Naam. Na anuas, waqala alfuqaha, wamesema wanazuoni, alamatu nuasi samau kalami alhadirina wa in lam yafham maanahu, alama kwamba mtu huyu amesinzia, yani yumo ndani ya usingizi, ni kusikia maneno ya watu waliokuwa hadhir mbele yake, hata kama hafahamu maneno yao. Wewe umekaa na watu hivi alafu unasinzia, lakini unasikia maneno yao wanavyozungumza, japo wewe hafahamu, basi huko ndo kusinzia. Naam. Basi Mtume sasa akasema, idha naasa ahadukum fi salati, atakaposinzia mmoja wenu katika swala, falyarqud, basi na alale, hata yadhhaba anhu an-nawm, mpaka muondokee usingizi. Wewe unaswali swala zako siku, sasa unaona kwamba sasa umeshikwa ndani ya swala, nasinzia tu. Swala namna hivyo haitakiwi, kwa sababu swala kinachotakana na swala mtu kuwa hadhir, kuwa na khushu na khudhu, na yote itakapokosekana ikiwa mtu usingizi umemshika, anataka ponyokwa na upepo, hana habari, yeye yumo tu, anajikalifisha na kuswali. Anaweza kaponyokwa sana na upepo akajiona yumo ndani ya swala, kumbe hayumo ndani ya swala. Basi achukue hadhari mtu akiwa katika hali kama hiyo. Mtume sana anasema falyarqud, na alale, ajilaze kwanza, apumzike, hata yadhhaba anhu an-nawm, mpaka aondoke kwake usingizi. Akasema Mtume sallam, fa inna ahadakum, basi hakika mmoja wenu, idha salla, anapokuwa anaswali, maanake hii falyarqud nadman, hii lamu hii sio lamu al-amri, si lilwujubi, ya sunna, nadban, hali ni sunna, alale, hata yadhhaba anhu an-nawm, mpaka muondoke usingizi. Wadhalika, na hilo, anna lubba salat, kwamba ile lub ni kitu kama cha ndani kile, kama ndani ya kitu kilichokuwa safi, manake kama katika kungu ile ndani ile badamu ile tunasema lubu. Basi wadhalika anna lubba salat alkhushu, ni kuwa na khushu mtu, walkhudhu, na kujivunja vunja, walhudhuru ma Allahi azza wa jalla, na kuwa hadhir pamoja na Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Wa inma hakika si lingine, wa inma hakika si lingine, yakunu dhalika, inakuwa haya yote maa nashati, pamoja na nishati, uchangamfu, wa sihhati lubi, Pamoja na kusihi kwa ile lib wa salamatu, na kusalimika min alkasali, na uvivu, wa ila lilamri biraqadi biqawli, na sababu ya ile kutoa amri Mtume na alale mtu huyo, biqawli, kwa neno lake, fa inna ahadakum idha salla, hakika mmoja wenu anapokuwa na swali, yani dakhala fi salati, mengine na swala, wa huwa naisu, na fil hali yeye mwenye kusinzia, yani halu min faili salla, la'allahu yadhhabu, huenda yeye aka yadhhabu, anakwenda yastaghfiru, anataka analeta istighfari. Lakini hapa anasema qala al-Qadhi Iyad rahimahullah, amesema huyu Qadhi Iyad, Mwenyezi Mungu amrahamu, ay yadu, huenda kama yastaghfiru, manake aleta dua, anaomba, fayasuba nafsahu, akaitukana nafsi yake, baada ya kuwa anajua anajiombea dua, kumbe anaitukana, anaiapiza. Kwa sababu gani? Bisababi ghalabati nuasi, kwa sababu ya kushinda usingizi na ulimi tena unakuwa unachopokwa usingizi, sio kama mshinda mtu, ulimi unachopokwa, unakwenda namna usiotakiwa. Ulimi unakwenda sawa kama mtu akili yake iko sawa, hauendi sawa kwamba akili haipo sawa, utasema maneno yasiyokuwa na maana. Muttafaqun alayhi, hadithi ipo na Bukhari na Muslim. Wa rawahu Malik wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Majah, wote wamepokea rahimahumullah. Hadithi imekwisha hapa. Naam. Faida hadithi hii fi alhathu ala aliqbal ala salati bi khushu'in wa faragh qalbin wa nashatin, na kwamba anatakiwa mtu aelekee katika swala kwa khushuu, unyenyekevu na moyo wa faragha, hauna jambo la kushughulishwa moyo huo, wa nashati, na mtu ana uchangamfu. Wa fina, ndani hadithi hii, amru naisi bin naumi, kuamrishwa yule ambaye anasinzia alale, au nahwi, mfano kulala, mimma yadhhabu anhu nuas, afanye jambo ambalo litamwondosha usingizi. Si lazima kwamba ndio alale tu, ajipurukushe tu. Kwa anaweza kulala apunguze kasi, sawa, kama alivyosema Mtume sana. Ana jambo jingine litarusha usingizi afanye, pengine akaenda kutawadha utaruka usingizi, akatawadha, au aenda kuoga, au ndio nje, hana maana kabisa. Hata sijui anafanya nini, wako watu wawili nje. Haya, waqila anasema wa fi amru naisi bin naumi au nahwi mimma yadhhabu anhu nas, kwa jambo ambalo litaondoka usingizi, kwa jambo kama hilo alale au jambo jingine litaondosha usingizi. Waqila hadha amu fi salati fardhi, wengine wanasema hii am mpaka katika swala fardhi, wanafli na sunna, fi llaili wan nahari, usiku na mchana, lakini bisharti, kwa sharti alla yakhruja faridatan an waqtiha, asitoe sala fardhi katika wakati wake. Ikiwa sala fardhi pia akiswali kwamba hata sija kusinzia ndani swala, asitambua lala kwanza, lakini kwa masharti akilala asija katoka na usingizi wake mpaka kipindi kikatoka. Mfahamiana eh? Asija kalala kipindi kikatoka, yeye amelala, masharti. Waqala al-Qadhi Iyad rahimahullah, Qadhi Iyad Mwenyezi Mungu amrahamu amesema, wahamalahu Malik, Imam Malik achukua jamaatun na jamaa ala nafli layl rahimahumullah, kwamba hii juu ya swala za sunna tu za usiku basi, liannahu mahalu naumi ghaliban, kwa sababu ni pahala pa kulala aghlabu. Wallahu ta'ala a'lam. Na mambo ya sharti za kulala yametajwa na vitabu vya fiqh. Usingizi makushika, basi lala kwa namna ambayo unajua mimi usingizi huu hautakuchukua mpaka kipindi kikakutoka. Lakini ukiona mimi nikilala utanichukua usingizi huu mpaka kipindi kitatoka, basi haiwezekani ulale. Unajua sasa mimi nikilala hapa basi sina cha kunitoa kwenye usingizi, ila wakati utakuwa umetoka. Basi usilale, jipurukushe kwa namna yote, usingizi kuruke, uswali. Hamna namna, basi tawadha uswali. Hivyo hivyo upindane pindane mpaka umalize swala lako. Kuitoa sala nje wakati ni kosa kubwa, bila udhuru wote. Sababu utakuwa ushalala, unalala kipindi kimeshaingia. Umepewa nafasi lala, lakini kwa masharti sala isikutoke. Unaweza lala, haiwezekani usilale. Tafuta njia ya kupurukusha usingizi wako ukuruke, kisha uswali.
Tayib, basi mambo yale Juma. Wa an Abi Hurairah radhiallahu anhu, hadithi ya Abi Hurairah, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, idha qama ahadukum min al-layli, atakaposimama mmoja wenu katika usiku, yani mondana swala, fastajama alquranu ala lisanihi, Qur'ani ikatoka sasa kwa lugha iliyokuwa sio Kiarabu, ya Kiajemi, atasema Kinyamwezi, Kihindi, atasema sijui Kiswahili. Falam yadri ma yaqulu, ikawa hajui yale ambayo unasema, falyattaji, mtu basi na alale kwanza. Rawahu Muslimun, hadithi amepokea Imam Muslim. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi kutoka na Abi Hurairah, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, idha qama ahadukum min al-layli yatahajjad, atakaposimama mmoja wenu usiku anaswali swala ya sunna tahajjudi, fastajama al-Quran waltabas, Qur'an ile sasa inatoka kwa lugha iliyokuwa sio Kiarabu, alafu akatatizika mtu akawa hajui nini anasema, ala lisani, kwa ulimi wake, falam yadri, akawa hajui, minan nuas, kutokana na usingizi ulivyomzonga, alqaimu bihi, huyo mwenye kusimama na hiyo Qur'an, ma yaqulu, kusimama na hiyo tahajjud, ma yaqulu, hajui yale anayosema, min alquran, katika Qur'an, au dhikri au dhikri, falyattaji, basi alale kwa ubavu, lianna ghalabata an-nuasi, kwa kuwa kushindwa na usingizi, alayhi tamnahu min tadabburi alquran, inamzuia yeye na kuzingatia Qur'an maana yake. Wala khaira fi qiraati la tadabbura fiha, wala kuna khairi katika kusoma kisomo ambacho hakina kuzingatia ndani yake, hakuna khairi. Soma msafu mzima kama uzingatii, na aliyosoma aya moja akazingatia, bora huyo aliyosoma aya moja akazingatia. Kwa hivyo natakiwa mtu akisoma Qur'an azingatie, na huyu usingizi umemzinga, umemzidi, umemshinda. Rawahu Muslimun, hadithi amepokea Imam Muslim. Wa rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Ibn Majah rahimahumullah. Wa khatama albaba bihadhain alhadithain, Al-Imam an-Nawawi rahmatullah alayhi ameumalizia kuhitimisha mlango huu kwa hadithi hizi mbili, ilaman, hali ya kujulisha na kutambulisha, bianna mahalla fadli alqiyami, kwamba pahala pa fadhila za kusimama mtu usiku, ma ni namna ambayo lam yakun fi mithli hadha alhal, haikuwa katika hali kama hii. Kwa mtu anasimama anasinzia swala zote usiku, anasali huku anasinzia, haina maana fadhila za kusimama na kuwa anakosa mtu za kuswali. Inawezekana kuna watu wanafanya hivyo, ndio Mtume kakataza mambo haya. Na watu sallallahu alaihi wasallam, watu wainuka, anajikalifisha, anaswali, lakini swala zote hana tadabbur, hana khushu, hana khudhu, hana nashat, sinzia tu, ananyongeka tu, anasinzia, japo hata anasali peke yake ndio anaona kwamba anaswali. Wachina mbali wale wengine wakuta na swala za usiku wanaswali majamaa msikitini, anasononeka mtu kweli kweli, anaegemea kutani, anajipeleka huku, haitakiwi vile bwana. Bora uswali rakaa mbili ambazo uko macho na khushu, una fahamu zako na nashati hizo bora na tadabu kuliko rakaa 11 zinasaliwa siku zile. Kile kwa kusali wewe imamu hata msikii, wasikia tu amin, wasikia amin, alafu unasoma Fatiha yako ukisoma huku imamu akisema Allahu akbar, mara umeshuka chini wewe sida, ukitamaki kumbe kwenye rukuu ndio zako juu. Swala gani matokeo watu wanafanya huko? Imamu kwenye sijda ya kwanza keti chini, Allahu akbar, anakuja kwenye julusu basi tena Allahu akbar, yeye anainuka juu, anasimama. Kwa watu anasema watu wote wamekaa kitako, anarudi chini tena. Hao watu imamu kuja juu, Allahu akbar, yeye kakaa tahiyatu, kakaa kitako, kachoka kusimama hawezi tena. Swala ndio haitakiwi. Taka mtu awe makini kweli kweli swala. Sawa ni swala faradhi au sunna. Asione swala sunna mtu anaweza kufanya atakavyo. Anasema mimi naweza kusinzia. Na watu wanaswali na mashusa anatoka ndani ya swala. Na wanaendelea kuswali. Anajiona kwamba hata habari hana tena. Mpaka ambiwe bwana bwana.
Nenda katawadhi bwana. Alafu anatoa macho, nini kimetokea? Anashangaa, anauliza kimetokea kitu gani? Kazidiwa. Swala namna hiyo inakuwa ni swala gani tena? Si swala hiyo. Ufahamu yake kitu mpaka mtu anatokwa na mashuzi, hana habari, alafu anaendelea na kuswali. Hayataki mambo haya. Basi na pia anaweza kusema mtu maneno yasiyokuwa na maana ndani ya swala, usingizi ukimzonga. Haya, hivyo sema Imam Nawawi, huyu bwana nani, Muhammad Siddiq al-Illan, Muhammad Siddiq Illan, Muhammad Illan ibn Illan as-Siddiqi, anasema kaleta mwisho hadithi hizi Imam Nawawi rahimahullah kwa sababu ya pahala pa fadhila za kusimama muda mtu hajaa katika hali kama hii. Kwa hivyo mtu asilete sala za usiku ikiwa iko taabani nafsi yake, usingizi umemshinda, ajipumzishe mpaka jioni. Sasa mimi niko makini, kisha ingie kazini. Naam. Faida hadithi hii fihi al-amru bin-nawm, kuna kuamrishwa mtu kulala, alale. Liman qama min al-layli, kwa yule ambaye anasimama usiku, yusalli, akawa na swali, wama zala nuas, na muda hajaondoka usingizi, ghaliban alayhi, wama zala, na kile ambacho zala nuas ghaliban alayhi, kitaondosha usingizi. Wama zala, na kile ambacho usingizi utaondoka, ghaliban alayhi, juu jambo kama hilo. Falaallahu la yadri ma yaqul, huenda kawa yeye hajui nini anachosema. Wallahu ta'ala alam. Hadithi hii inaamrisha kulala kwa yule ambaye anasimama usiku akawa na swali, na kile ambacho utaondoka usingizi ghaliban alayhi, kwa kitu kama hicho afanye. Na akijua mtu anaona yeye ana desturi, anataka kulala, anataka kuinuka usiku kusali, basi uzuri analala usingizi wa kailula. Kailula ni usingizi ambao asubuhi pale baada ya jua kuchomoza na kupanda juu kiasi cha dakika 16 hivi, au kimo cha mkuki au dhiraa 7 kwa upeo wa macho yetu, jua pale baada ya kuchomoza mpaka wakati listiwa pale jua likakaa sawa. Huu wakati wote huu akilala ule usingizi unaitwa kailula. Ule unamsaidia hususan siku za kaskazi, siku za jua kali, siku za saifia, siku za saifia hizi, jua kali, alale. Kwa sababu gani? Siku za saifi mchana unakuwa mrefu na usiku unakuwa mfupi. Sasa akilala inakuwa kama usingizi haujamtosha. Kwa hivyo apunguze asubuhi kwa kulala. Na Mtume sana atuambia aqilu fa inna shayatina la taqilu, laleni huu usingizi wa kailula, hakika mashaitani hawalali, hawawezi kulala wakati ule, kwa sababu ule ubaya wao walikuwa nao, takubabisha watu masokoni, madukani, waseme uongo, wale viapo, wafanye hadaa katika biashara zao, watu wafanye kila aina ya ghushi katika mchana ambao Mwenyezi Mungu asema waja'alna nahara maasha. Basi yeye akubali, anajua pale akiharibu basi kaharibu mpaka usiku. Sasa pale ilipokuwa wao hawalali, Mtume ndo katuambia sasa, aqilu, laleni qailula, fa inna shayatina la taqilu, kama shaitani hawalali qailula. Na kuna watu wanadhania kailula ni mchana baada ya kulala, si kailula baada ya mchana kulala, baada ya kula pale. Haya, babu istihbab alqiyam Ramadhan wa huwa tarawih, wa huwa tarawih. Mlango huu unapendekeza mtu kusimama Ramadhani, nayo ni kusimama kwenyewe, nayo ni tarawih. Naam, ambayo wa huwa ay alqiyamu, kusimama, almawudu alayhi, ambao uliowekewa ahadi, bilghufrani, kwa kusamehewa, fi hadithi sahihi, katika hadithi iliyo sahihi. Hasil biha wa hiya indana, nayo tarawehe kwetu sisi, lighairi ahli Madina, lakini si kwa watu wa Madina. 20 rak'atan bi'ashri taslimati, ni rakaa 20 kwa salamu 10. Rakaa mbili mbili utaswali na kutoa salamu. Katika rakaa 20 ukitoa salamu kila baada ya rakaa mbili salamu zitakuwa ni 10. Tupo eh?
Kama atbaqu alayhi kadhalika fi zamani Umar radhiallahu anhu. Naam. Naam. Tayib. Tayib. Alafu asema fi zamani Umar limaktadahu nadharuhu as-sadid min jami nasi, kwa kile ambacho kimemhukumia kimempelekea yeye nadharuhu, kuangalia kwake, as-sadid, kuangalia kulikuwa sawa kabisa, min jami nasi, kutokana na kukusanya watu, ala imamin wahidin, juu ya imamu mmoja. Fawafaquhu, wakamwafiki. Yanwi bihima min atarawihi, mtu anuie hizo raka mbili katika tarawihi, au min qiyami Ramadhan, au kisimamo cha Ramadhan. Wakanu yutiruna akibaha bi thalathi, na alikuwa akileta rakaa tatu baada ya tarehe. Kila raka mbili wewe utatiania na tusalli sunnata min at-tarawihi rakataini maamuma lillahi ta'ala, Allahu akbar, sunnata min at-tarawih. Mwisho utasema nawaitu salli sunnata tarawihi, ile mbili za mwisho. Za mwanzo zote min at-tarawih, min at-tarawih. Ya mwisho utasema nawaitu salli sunnata tarawih. Umefahamiana? Haya. Aha. Kisha wengine wakimaliza tarawih wanaswali na witri tatu, wale wanajiona kwamba mimi usiku siwezi kusimama. Wasiru la 20, na siri ya kwa hapa kumepatikana raka 20 hizi za tarawihi, li anna rawatib almuakkada, kwamba zile swala za sunna zile zenye kufuatana na swala za faradhi zilizotiliwa mikazo zile ambazo akiziswali Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mjini na akiwa safarini, fi ghairi Ramadhani, katika mwezi uliokosa Ramadhani, ashrun, kwamba ziko rakaa 10, sawa eh? Rakaa mbili za alfajiri zile za sunna, rakaa mbili kabla dhuhuri nne, rakaa mbili baada ya dhuhuri sita, rakaa mbili baada ya magharibi nane, rakaa mbili baada ya isha 10. Hizo ndio nini? Rawatibu muakkada, swala za sunna zenye kufuatana za faradhi zilizotiliwa mikazo. Tayib, fadhuifa, basi fadhuifat fihi, zikaongezwa ndani ya Ramadhani hizo ikafanywa kwamba ni 20, liannahu, kwa kuwa waktu jiddin wa tashmirin, ni wakati wa kujipinda na kupania mtu kufanya ibada. Walahum, wana wao watu wa Madina, faqat lisharafihim bijiwarihi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya sharafu yao kwa wako jirani na Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. 36 jabran lahum, kusali raka 36 hali ya kuwaunga wao, biziadati 16, kwa kuzidisha rakaa 16, fi muqabalati tawafi ahli Makka, katika mukabili wa tawafu za watu wa Makka. Watu wa Makka arbaat asba baina kulli tarawihataini, wanafanya tawafu kila baada ya raka nne, swali raka mbili wanatoa salamu mbili, wanatoa salamu raka nne, kisha wanatufu Alkaaba kila baada ya raka nne. Inapatikana mizunguko mara kuja kufanya mizunguko kama mara nne. Ndio hiyo wanasema arbaatu asba, saba zile zinapatikana za kutufu Alkaaba mara saba, zinapatikana mara nne, inakuwa ni 28 eh? Mzunguko Alkaaba mara 28 baina kulli tarwihataini, baina kila tarwihataini. Tayib, ndio nasema ai baina kulli tarwihataini, baina kila zile rakaa mbili zile za kukaa kitako, wakatoa salamu wakapumzika, basi zikimalizika mbili mbili nyingine inakuwa nne.
Milalo 20 katika 20 inapatikana saba, unapata wanafanya tawafu mara saba. Anasema wabtidau huduthi dhalika, na kuanza kuzuka kwa jambo hili kwa watu wa Madina kusali rakaa 36, kana fi awakhir alqarni alawwal, ilikuwa mwishoni mwa karne ya kwanza ile, mwishoni mwa karne ya kwanza, inaonyesha masahaba wapo. Thumma ishtahara, kisha ikaendelea, walam yunkir, wala kuja kupinga mtu yote hapo. Wakana bimanzilati lijmai sukuti, ikawa kama katika jumla daraja kama ijmai ya kunyamaziwa, kama kila mmoja akaikubali katika wanazuoni walipita hapo. Kisha atokea mtu sasa hivi aseme haifai. Walima kana fi ma fi, na kwa yale yaliokuwa ndani yake, kwa yale ambayo yalikuwa ndani yake. Qala Shafi'i al-ishruna lahum ahabbu ilayya, watu Madina ni jambo la kupendeza mno kwangu mimi. Alimamu Shafii rahmatullah alayhi anasema al-ishruna lahum ahabbu ilayya, kusali raka 20 kwa watu Madina ni jambo lenye kupendeza mno kwangu. Waqala al-Hulaymi, na al-Hulaymi rahimahullah naye kasema 20 ma'a al-qira'ati fiha bima yuqra'u fi 36 afdalu, kuswali raka 20 katika hiyo tarawehe pamoja na kile ambacho husomwa katika Qur'ani kama hiyo ndani ya raka 36 ni bora kwangu. Yani somwe Qur'ani ile inayosomwa katika raka 36 na watu wasali raka 20, kisomo kile kisomo ndani ya raka 20, basi kwangu ni bora. Sawa eh? Lianna tula alqiyami afdalu min kathrati rak'ati, kwa sababu kisimamo ikiwa kirefu ni bora kuliko mtu kusali rakaa nyingi. Wa waktuha, na wakati wa sala ya tarawehe, kal witri, kama witri, ma baina salati na ishai, baina kuswali mtu swala ya ishai, walau majmu'atan jamu taqdim, japo watu wanaofanya jamu taqdim wale watu wasali taqdim magharibi na ishai, wakasali ishai ndani wakati wa magharibi. Je, unaweza kusali tarawih pale? Unaweza kusali tarawih, wataswali. Wa tuli alfajri na wa tului alfajri sadiq, na kuchomoza alfajiri ya kweli. Huu ndio wakati unaokunjukia wakati wa sala tarawih, baada ya kumaliza kusali ishai, japo kasali ishai mtu katika jamu takdim, wakati unakunjukia mpaka kuchomoza alfajiri ya kweli, huu ndio wakati anaweza kuswali sala ya tarawih. Kama huu ni wakati wa witri, ndio huo huo. Wasumiyat tarawihu liannahum bituli qiyami, imeitwa tarawih kwa sababu ya urefu wa kusimama kwao. Kanu walikuwa yastarihuna baada kulli taslimatain, walikuwa wanapumzika baada ya kila salamu mbili wao. Tayib. An Abi Hurairah radhiallahu anhu, na tukana Abi Huraira Mwenyezi Mungu amwe radhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam qala, amesema man qama ramadhana imana wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, muttafaqun alayh. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man qama ramadhana, yule aliyesimama Ramadhani, ay ahya layaliha, amehuisha masiku yale ya usiku ya Ramadhani, bil ibada, kwa ibada, au bitarawihi, au kwa tarawihi, fiha, ndani ya masiku hayo, imanan ay tasdiqan bi thawabi, hali ya kusadiki kwamba atapata thawabu katika kusimama kwake huko, wahtisaban ay ikhlasan wa nasbihima ala alhalia, na hali ya kuwa anamtakasia Mwenyezi Mungu huyo. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa mtu huyo madhambi yake yaliyotangulia. Ghufira lahu, usamehewa mtu huyo ma taqaddama min dhanbihi, yaliyotangulia katika dhambi zake. Ay aswaghair, yani madhambi madogo, almutaalliqati bihaqi llahi taala, yaliyofungamana na haki ya Mwenyezi Mungu mtukufu, bil afwi anha, kwa kusamehewa, wa adami almuakhadhati biha, na kukosekana kupatilizwa kuadhibiwa kwa makosa kama hayo eh? Muttafaqun alayhi wa rawahu ashabu sunani al-arba rahimahumullah. Madhambi atakayosamehewa ni yale madogo ambayo yamehusiana na kumkosea Mwenyezi Mungu. Ama unakoseana na binadamu, hapana shaka lazima kusafiana, kama ni haki amrudishie au atake kuhalalishiwa na yule mwenye alomfanyia makosa. Hadithi imekwisha hapo.
Faida hadithi fi alhathu ala qiyami Ramadhani li'idhami fadlihi, ni inahimiza hadithi kusimama ndani ya Ramadhani kwa sababu ya ukubwa wa fadhila zake ndani ya Ramadhani. Wa fi, na ndani hadithi, anna qiyama Ramadhan, kwamba kusimama Ramadhani ndani usiku, min al-imani, katika imani. Hawezi kusimama mtu bure bure ila kwamba ana imani ndio anasimama kuswali usiku au kusimama kuna kaa macho kama anasoma Qur'an. Wa fi, na ndani yake hii, atambihu ala khulusi niyya wal amali min ar-riya, kuna kuzindua kutakasa kwa nia na amali kutokana na ria. Maneno haya yote kusema pale imanan wa ihtisaban, kwamba mtu atakase nia katika kusimama kwake, asitaka haribu amali yake akawa kumbe anafanya kwa njia ya ria, naudhu billahi min dhalik. Wa yaksida biha wajha Allah ta'ala, akusudie dhati yake Mwenyezi Mungu, anafanya kusimama, kuswali, kusoma Qur'ani kilillahi, si kwa lengo lingine. Hapo atapata huu msamaha uliowekwa aliosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Wa anhu, inatokana na Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, yuraghibu fi qiyami Ramadhan min ghairi an ya'murahum fi biazimatin, akiraghibisha kati watu, akiatia watu raghba wapende katika kusimama Ramadhani, min ghairi, pasina, an ya'murahum, kuamrisha wao, fi, katika kusimama, biazimati, kwamba ni jambo la lazima tu, anatia raghba tu kuwaraghibisha, sio kwamba ni lazima. Fayaqulu, na akisema, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban, yoyote amesimama ndani ya Ramadhani kwa ajili ya kuamini kwamba atalipwa, wahtisaba, na kwa ajili ya kumtakasia Mwenyezi Mungu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, tasamehewa mtu huyo kwa yale aliyotangulia katika dhambi zake. Rawahu Muslimun, hadithi amepokea Imam Muslim. Haya, hadithi hiyo inatokana na Abi Hurairah radhiallahu anhu qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, yuraghibu bitashdidi alghain almujama, ay yudhakiru, yadhkuru thawaba, anaraghibisha akiwatajia thawabu zile, fi qiyami Ramadhani, katika kusimama Ramadhani, ay biihyai layalihi, kwa kuhuisha masiku yake yale, liinayatihi bil umma, kwa sababu kujipotelea kwake Mtume, kujishughulisha kwake na umma huu, anataka umma ufanye kheri, wadalalati, na kujulisha kwake, lahum, kuwajulisha huu umma, ala mahali fadli, juu ya mahala pa fadhila, min ghairi an ya'murahum fi biazima, pasina kuamrisha wao kwamba ni jambo la lazima, ay la ya'muruhum amra ijabin wa tahkimin, hawaamrishi wao kwamba ni jambo amri ya ijabi na tahkimi kwa kuwekea hukumu, bali amru nadmin, bali ni amri ya sunna tu, wa targhibi, na kuraghibisha watu, kuwatia raghba wapende. Thumma fassara sighata targhibi biqawli, kisha kafasiri Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam tamko lile la kuraghibisha kwake, biqawli, kwa neno lake, fayaqulu, akasema birafi atfan ala yuraghib, man qama ramadhana, yeyote aliyesimama katika Ramadhani katika waliokuwa waumini, imanan, hali ya kuamini kwamba atapewa thawabu, wa ihtisaban, na hali ya kumtakasia Mwenyezi Mungu, kufanya kwa sababu ya kumtakasia Mwenyezi Mungu kilillah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, tasamehewa mtu huyo yaliyotangulia katika madhambi yake. Rawahu Muslimun, amepokea hadithi Imam Muslim fi abwabi nawafil, katika mlango ya sunna. Wa yukhadhu min alhadithi, na huchukuliwa katika hadithi hii fadhlu salati tarawihi, fadhila za sala tarawihi, haithu rutiba alayhi ma dhukira fihi, kwa namna ambayo imetungamanishwa juu yake kwa yaliyotajwa ndani yake. Wainama fudhila alaiha nawafil akhar min al-eidaini wal-kusufaini wal-rawatib limuwadhabatihi sallallahu alayhi wa sallam ala tilka duna tarawih. Hakika si lingine imefadhilishwa zikafanywa bora zaidi kuliko hiyo sala tarawihi, sala za sunna nyingine, nawafilu ukhar, na sala za sunna nyingine, min al-eidaini, katika sala za Idi mbili, walkusufaini, na sala kupatwa jua na mwezi, warawatib, na sala za sunna hizi zinafuatana sala za faradhi za kablia na baadia. Kwa nini hizi zikafanywa bora kuliko sala ya tarawehe? Limuwadhabatihi sallallahu alaihi wasallam ala tilka, Kwa sababu ya kudumu kwake Mtume sallam na hizi kuliko hiyo sala tarawehe, duna tarawehe ameduna ala tilka, jua kudumu na sala hizi duna tarawehe, pasina tarawehe. Fa innahu sallaha thalatha layali, tarawehe Mtume sallam kasali siku tatu tu. Falamma kathura nnasu, zama walipokuwa watu wengi, fi thalitha, katika usiku wa tatu, hatta ghassa almasjidu, nambari moja, ay mtala, mpaka kaumejaa msikiti ule, tarakaha, akawacha Mtume sallam, mafahamu eh? Hatta ghassa almasjidu, au mpaka ukajaa msikiti, mtala maanake msikiti umejaa watu, atarakaha Mtume sallam akawacha, khofan, hali ya kuhofia, min an tufradha alaihim, na kufaradhiwa juu yao. Watu wamejaa msikitini, anaweza kashushwa malaika, anasema kumbe hao wana uwezo kuswali usiku, basi sasa itakuwa ni faradhi. Mtume akaogopa hivyo, akaona a, hebu mimi nitoke basi, akawaachia wenyewe wale. Wanafa ziada wanafyu ziada lailatul isra nafyu lfardhi mutakarrir mithluha walam yunafi khashyata fardhi ali hadhihi. Naam, anasema wanafyu ziada, na kule kukanya kutakazi, yani kuongezwa lailatul isra, ndani ya usiku wa Isra, nafyu lfardhi mutakarrir mithluha, ni kukanya kwa sala fardhi ambayo inakaririka mfano wake, yani kila yaumi wa laila, nakarika kila siku na mchana. Falam yunafi khashyata fardhi alayhi hadhihi, falam yunafi. Anasema nini makusudi yake? Anasema yani usiku wa Isra Mtume kenda Miraji alipewa sala ngapi mwanzo?